نستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allahu jalla jalaluhu. Ndugu zangu Waislam, laqad intasafa al-aam wa dakhalna fi ash-shahr al-haram, kwa hakika mwaka umeshagawika. Na tukizungumzia mwaka hapa tunakusudia mwaka wa Kiislamu. Mwaka umeshagawika na tumeingia katika mwezi mtukufu ambao ni mwezi wa Rajab. Kwa kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa saba. Innahu shahru Rajab, huu ni mwezi wa Rajab. Wa kanat al-arabu fil jahiliyati tu'azzimu al-ashhur al-hurum, na walikuwa Waarabu katika zama za ujahilia wakiitukuza miezi mitukufu, walikuwa hawapigani vita wala hawalipizi kisasi, na Uislamu ukaja kutilia msisitizo utukufu huo, kama alivyosema Allahu subhanahu wa ta'ala, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ni miezi 12 katika kitabu cha Allah. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, tokea siku aliyoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, miongoni mwa miezi hiyo kuna miezi minne mitukufu. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuifafanua miezi hiyo akasema, as-sanatu 12 shahra, mwaka una miezi 12. Minha arba'atun hurum, miongoni mwa miezi hiyo kuna miezi minne mitukufu. Thalathun mutawaliyat, mitatu imefuatana ambayo ni Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram, mfunguo pili, mfunguo tatu na mfunguo nne. Wa Rajabu Mudhar, na mwezi wa Rajab wa kabila la Mudhar, alladhi baina Jumada wa Sha'ban, ambao unakuja baina ya Jumada al-Akhira, yani mfunguo 9, na Sha'ban mfunguo 11. Na umeitwa Rajabu Mudhar kwa sababu kabila hili la Mudhar ndilo pekee lilokuwa halikubadilisha mwezi huu, likawa linautukuza kama ipasavyo. Lakini makabila mengine yalikuwa yanabadilisha, wanafanya kitu kinaitwa an-nasi, innama an-nasi'u ziyadatun fil kufr, yani kuakhirisha miezi na kupangua vile wanavyotaka. Ndugu zangu Waislamu, sumiyat bil ashhuri al-hurumi litahrimi al-qitali fiha, miezi hii imeitwa ni miezi mitukufu kwa sababu kumeharamishwa kupigana vita ndani yake, ni haramu kupigana vita. Walianna almaasiya fiha ashad, na kwa sababu maasi ndani yake huwa ni mazito na ni makubwa mno. Qala azza wa jal, amesema Allahu azza wa jal, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Qala Qatada, amesema wanachuoni Qatada, adh-dhulmu fil ashhuri al-hurumi a'dhamu khati'atan min adh-dhulmi fima siwaha, kufanya dhulma katika miezi mitukufu kuna makosa makubwa kuliko kufanya dhulma katika miezi mingineyo. Na dhulma kwa maana ni maasi. Na akasema Ibn Kathir rahimahullah, ash-shahru al-haramu tughalladhu fihi al-atham, mwezi mtukufu hutukuzwa ndani yake makosa, yani makosa huwa ni makubwa mno. Ndugu zangu Waislamu, shahru Rajab miftahu ashhuri alkhair, mwezi huu wa Rajab tulioingia ndio ufunguo wa miezi ya kheri. Amesema mwanachuoni Al-Balkhi, Shahru Rajab shahru albadhri lizar'i, mwezi wa Rajab ndiyo mwezi wa kuatika mimea au mbegu. Wa Shaaban shahru sakhi lizar'i, na Shaaban inayokuja ni mwezi wa kumwagilia mbegu hiyo au mche huo ulioupanda. Wa Ramadhan shahru hasadi zar'i, na Ramadhani ndiyo mwezi wa kuvuna yale mazao uliyoyapanda tokea Rajab. Kwa hiyo mwezi huu wa Rajab ni matayarisho ya mwezi wa Ramadhani, kwa maana tuanze kujipinda hivi sasa katika kuyakimbilia mambo ya kheri na kuyaepuka mambo ya shari. Na wakasema baadhi yao waja wema waliotangulia kwamba mathalu shahri Rajab mathalu rih, mfano wa mwezi wa Rajab ni kama mfano wa upepo. Wa mathalu Shaaban mathalu lghaim, na mfano wa Shaabani ni mfano wa mawingu, mawingu yanasukumwa na upepo. Wa mathalu Ramadhan mathalu lqatari, na mfano wa Ramadhan ni mfano wa mvua. Sasa kwa hiyo mvua imeanza kuandaliwa tokea Rajab, kwa maana Rajab ndo upepo unaosukuma mawingu na mawingu ndiyo Shaaban, na Shaabani ikatuletea mvua ambayo ni Ramadhani. Kwa hiyo ni miezi ya kujitayarisha, ndugu zangu Waislamu, tujitayarishe katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya ayapendayo na kuacha yale ayachukiayo. Wa min hikmati llahi jalla wa ala, na katika hikma za Allah jalla wa ala kwamba ameufanya mwezi huu ni mwezi mtukufu, tutajannabu fihi dhunub, ambapo waja wema wanajiepusha ndani yake na dhambi, ili iwe na Shaaban katamhidi li Ramadhan, iwe ni matayarisho ya mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo ni jambo linalostahiki kwa kila mmoja wetu kuingiza hili katika akili yake na kufanya matayarisho yapasavyo. Wakasema baadhi ya wanazuoni katika kupiga hiyo mifano kwamba wakasema mwaka ni kama mfano wa mti na mwezi wa Rajab ni kama zile siku za kuota majani mti ule, na Shaaban ni mwezi wa kuota matawi pamoja na matunda, na Ramadhani ni masiku ya kuweza kuchuma matunda yale. Na kufanya maasi katika mwezi wa Rajab na katika miezi mitukufu ashaddu minha fi ghairiha, ni makubwa zaidi kuliko kufanya katika miezi mingine. Na dhulma, ndugu zangu Waislamu, iliyokatazwa katika aya fala tadhlimu fihinna anfusakum, wanazuoni wameigawa katika sehemu mbili: dhulmu nafsi bilmaasi wa dhulmu lghairi bilitida. Ya kwanza ni kuidhulumu nafsi kwa kufanya maasi. Ikiwa unafanya maasi baina yako wewe na Mola wako tu, basi hapa ushaidhulumu nafsi yako, kwa sababu itakwenda kuadhibiwa kwa nafsi, kwa madhambi yale, isipokuwa atapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuwadhulumu wengine kwa kuwafanyia uadui pia nayo inaingia katika dhulma, nayo ni kubwa zaidi, kwa sababu inaambatana na watu wengine. Sasa haya yote kwa ujumla wake Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Kwa hiyo tusifanye dhambi aina yoyote, tujitahidi kadri tuwezavyo katika kumcha Mola wetu kwa kufanya maamrisho na kuacha makatazo. Ndugu zangu Waislamu, tunapaswa kwamba kila ambaye ana mapungufu katika ibada, labda pengine ibada ya sala, basi ajitahidi katika kuyaondoa mapungufu yale, ajifanyie tathmini: mimi je, ninawahi sala za fardhi kwa wakati? Au mara nyingi huwa ninasali peke yangu, au sala nyingine zinanipita? Yote hayo inapaswa tuyafanyie tathmini katika mwezi huu wa Rajab, ili miezi inayokuja huko yale mapungufu yao yamekaa sawa. Lakini man sawada sahifatahu bidhunub, yule ambaye ametia weusi ukurasa wake kwa kufanya madhambi, asikate tamaa, si akasema mimi kwa madhambi niliyoyafanya, hapana. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah anasamehe dhambi zote. Akasema msemaji, bayidh sahifataka as-saudaa fi rajabi bisalihi al-amali al-munji min al-lahabi, fanya nyeupe kurasa yako au kurasa wako ufanye mweupe ule ambao uliofanya makosa katika mwezi wa Rajab, bisalihi al-amali, kwa kufanya matendo mema, almunji min al-lahabi, ambayo yanaokoa kutokana na moto. Ndugu zangu Waislamu, tunapaswa basi tuwe na almusabaqatu fihi ila taat, tushindane katika kufanya mambo ya taa, bifili alwajibati, kwa kufanya mambo ya lazima, wa tarki almunkarati almuharramat, na kuacha mambo ya haramu, walistikthari min annawafili walmustahabbat, na kukithirisha katika aina mbalimbali za sunna na mambo ambayo ya kumkaribisha mja na Mola wake. Ndugu zangu Waislamu, matendo mema hayana idadi, kwa maana hatujawekewa matendo maalum labda haya ya kuyafanya katika mwezi wa Rajab, bali matendo yote mema kadri uwezavyo basi unaweza kuyafanya katika mwezi wa Rajab. Ukiweza kufunga, ukiweza kusoma Qur'an, ukiweza kutoa sadaka, kusali sala za fardhi na sunna, yani ili mradi kwamba tujitahidi katika mambo mema kadri tuwezavyo, kuwafanyia watu wema na ihsan, ili iwe ni akiba ambayo tunayojiwekea katika mwezi huu wa Rajab. Kwa hiyo tumuombe Allah Jalla Jalalu atuwafikishe katika kuyafanyia kazi yaliyokuwa ni mema na kuyaepuka yaliyokuwa ni mabaya, birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Dhalika wa man yu'azzim sha'aira Allahi fa innaha min taqwal qulub. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea kuhusiana kama ambavyo kila mmoja wetu anapaswa kuihusia nafsi yake katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa kalenda iliyokuwa si ya Kiislamu, maana yake umeingia mwaka mpya, na Muislamu au Waislamu tuna mwaka wetu wa Hijria. Huu hasa sio mwaka wetu wa miladia, na haipasi kwa Muislamu kuwa anasherehekea mwaka ambao sio wake.
Jambo hili sio jambo ambalo liko katika tamaduni za Kiislamu. Lakini pia vile vile katika kipindi hichi cha mwanzoni mwa mwaka na likizo za maskuli zimeongezwa, basi tunapaswa wazazi na walezi kufanya jitihada za ziada katika kuwachunga watoto wetu na ndugu zetu, ili wasije wakapotea kimaadili katika kipindi kama hichi cha likizo, kwa sababu maasi mengi na makosa mengi hutokezea kipindi cha faragha. Watu wanapokuwa na nafasi, wako na uhuru, basi ndio mambo mengi hutokezea ndani yake. Kwa hiyo tujitahidi wazazi na walezi kuwachunga watoto wetu na kuwatumia zaidi katika mambo yenye manufaa na wao katika masomo ya ziada, kuhifadhi Qur'ani, zaidi masomo ya dini, kwa sababu ikifunguliwa maskuli wanafunzi wengine wanakuwa hawapatikani. Kwa hiyo kipindi kama hichi ndio kipindi cha kuwapinda watoto katika masomo ya dini, ili kwamba waweze kuifahamu dini yao na kuweza kuifanyia kazi. Kwa hiyo tumuombe Allah Jalla Jalalu atuwafikishe katika kheri, atuhidi sisi na vijana wetu na Waislamu wote kwa jumla, birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Thumma alamu anna Allah amarakum biamrin qad bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minun faqala qawlan karima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma warda anil khulafa'ir rashidin al-a'immati al-mahdiyyin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri as-sahabati ajma'in wa anna ma'ahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din. Allahumma ij'al hadha al-balada balada Zanzibar aminan mutma'inna sakha'an rakha'an wa sa'ira bilad al-muslimin. Allahumma aslih a'immatana wa ulata umurina, Allahumma aslih a'immatana wa ulata umurina, khususan minhum rais Zanzibar دكتور حسين علي mwinyi. Allahumma wafiqhu lil'adl, Allahumma jannibhu al-jawra wadh-dhulma wal-fusuq wal-'isyan waj'alhu min ar-rashidin ya rabbal alamin. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعلنا ممن يدرك شهر رمضان، اللهم اجعلنا ممن يدرك شهر رمضان فيوفق فيه للقيام والصيام وجميع ما تحبه وترضاه يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.